Leo naomba tutulie. Mada tulikuwa tukiisubiri kwa hamu ambayo itatuonyesha njia na msimamo ni mada hii. Kwa hiyo tunaanza. Tumeanza na dakika 10 ya haya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kuwa wazima na tukaweza kuonana katika viwanja vya hapa Mkuti katika wilaya ya Masasi. Mwenyezi Mungu ambaye tunamtakasia dini yake ni yule asiyepatikana na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa na mwanadamu, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amen. Ziada za rehema zimwendee mtume wa zama hizi aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuuongoa ulimwengu mzima kutokana na kiza kinene cha ushirikina na ukafiri na kuwaleta katika nuru, bimaana kwamba ndio Uislamu, si mwingine Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada jioni ya leo, Yesu alikufa au hakufa? Ama kwa upande wetu sisi Waislamu, jibu ni rahisi. Mwenyezi Mungu ametufahamisha kwamba huyu Yesu hakufa na wala hakuuawa msalabani. Huyu Bwana Yesu. Hii ni imani yetu sisi Waislamu. Ama kabla sijaingia katika hali ya utangulizi, ikumbukwe ndugu wasikilizaji mliohusika katika muhadhara huu tangu tumeanza katika debate, mwalimu wa Kikristo Yohana Omari aliwatangazia tarehe 23 mwezi huu jana 2008 kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Ametangaza hivyo. Leo mada hii ni wakati mwafaka ya kwamba Yesu kafa. Ni wakati mwafaka leo atafahamisha wasikilizaji kwamba Mungu je, huwa anakufa? Atawafahamisheni. Na kama atawafahamisha hivyo, itakuwa ni kushangaa kukubwa kwamba huyo Mungu aliyeanza kutangulia kufa hali ya kwamba ameviacha viumbe vyake bado viko hai. Itakuwa ni kushangaza. Kwa hiyo mada hii imefikia mwafaka, na leo tunamaliza mzizi wa fitina. 32:39 kitabu cha Kumbukumbu la Torati. 32:39 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
32:39 ndani ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Naam.
Fahamuni sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi, naua mimi, nauisha mimi.
Biblia inasema kumbe mwenye kazi ya kuua ni Mungu. Yohana Omari mada bado ni mbichi tu ya jana tu, kasema Yesu ni Mungu. Sasa ataufahamisha baadaye umati huu kama kazi ya Mungu ni kuua. Sasa tufahamishe ni Mungu gani aliyemuua Mungu mwenzake Yesu. Hiyo baadaye tufahamishe.
Hiyo baadaye tufahamishe. Hii ilikuwa ni utangulizi tu, ilikuwa ni utangulizi, lakini tunarejea katika topic. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 157? Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sura ya 4 aya 157 ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsurubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa wana yakini juu ya jambo hili la kwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
Malizia 158.
bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Waislamu ni vipenzi vya Bwana Yesu, Waislamu walimwengu mzima. Na huyu Muislamu lazima Yesu muamini ni mtume mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyemtuma Yesu anatutangazia karne ya 7 kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Yesu hakuuawa, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Yesu alikuwa ni mtu mwenye haki, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Qur'ani imetoa ufumbuzi, walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Yesu. Mimi na compare huku na huku, kauli ya Mwenyezi Mungu ndio kauli ya mwisho. Mithali 11:8.
Mithali 11:8. Mithali 11:8 kwa wenye kuandika.
Naam.
Inasema hivi: mwenye haki huokolewa katika dhiki,
Mwenye haki huokolewa katika dhiki. Hii ni kauli ya Mungu. Mwenye haki huokolewa katika dhiki. Waislamu wa ulimwengu mzima wanatambua Yesu alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye haki huokolewa katika dhiki.
Na mtu mwovu ataingia badala yake.
Na mtu mwovu ataingia badala yake. Ndio ile walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Yesu mpaka Masasi Yesu kafa, kumbe ni mtu mwingine, Yesu huyo mbinguni. Hii ni kauli ya Mungu. 68 Zaburi 20, 68:20. Tunachukua kauli ya Mungu yenye uzito.
Zaburi 68.
68 aya ya 20.
Zaburi 68 aya 20 inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa,
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa.
na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kumbe Mungu ndiye anayeokoa. Tuchukue kauli tangulizi ya Bwana Yesu kupitia katika Injili ya Yohana 12:27. Kama Mungu ni wa kuokoa, Yesu alikuwa akimtegemea nani? 12:27 Yohana.
12:27 Yohana 12:27 Yohana inasema hivi: sasa roho yangu imefadhaika,
Yesu, hii ni kauli ya Yesu. Sasa roho yangu imefadhaika.
nami nisemeje?
Nami nisemeje mimi Yesu?
Baba,
Na Baba, Baba.
uniokoe katika saa hii.
Maana maneno uniokoe. Uniokoe katika saa hii. Mungu wa Kristo naomba aokolewe. Huyo Mungu wa Kristo, Mungu wa namna hii bomu, anaomba okolewe. Uniokoe katika saa hii. Kwa nini Yesu aseme uniokoe katika saa hii? Huyu Yesu vipi mpaka ifikie hatua ya kumtegemea Mwenyezi Mungu? Na Waislamu tunapopatwa mitihani tunamtegemea nani? Mwenyezi Mungu. Yesu, tufahamishe unasemaje? 8:29 Yohana.
8:29 Yohana 8:29 Yohana inasema hivi, naye aliyenipeleka yu pamoja nami,
Aliyenipeleka yu pamoja nami. Hii ni kauli nzito ya Bwana Yesu. Aliyenipeleka yu pamoja nami. Yesu kapelekwa na nani? Na Mwenyezi Mungu.
hakuniacha peke yangu,
Na Yesu anasema hakuwahi kuachwa na Mungu, hakuwahi kuachwa na nani? Na Mungu. Ina maana Yesu alikuwa kipenzi cha nani? Cha Mwenyezi Mungu.
kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Kwa sababu siku zote, every day, Yesu anafanya yale yanayompendeza nani? Mwenyezi Mungu. Na ndio maana njama za kutaka kuuawa Yesu zilikuwepo kama inavyotufahamisha Qur'an. Kama inavyotufahamisha Qur'an sura ya 3 aya 54.
Sura ya 3 aya ya 54 ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Soma 3:54.
Na Mayahudi walifanya hila,
Na Mayahudi walifanya hila,
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Hii ni Qur'ani, isije kaonekana Qur'ani inajifiagilia. Tuiulize Biblia kwenye Injili, mpango wa kufa Yesu msalabani ulikuwa ni wa Mungu au wa wabaya wa Bwana Yesu? Mathayo 26:3.
Mathayo 26:3 inasema, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
Naam. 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 Unaona, kwa hila kulikuwepo na hila, kulikuwepo na hila. Kwa hiyo Wakristo wa Masasi na Watanzania wote kwa ujumla, asitokee mtu kwamba mpango wa kufa Yesu ulikuwa ni wa Mungu, bali ni wale wabaya wa Bwana Yesu. Kwa kuwa Yesu alikuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ndio maana kila mtihani ukimpata alikuwa anamlilia nani? Mwenyezi Mungu, anaomba msaada. Kwa hiyo hapa kulikuwepo na hila. Ama kwa kuongezea, mjue ni nani, ni Mungu au wabaya wa Bwana Yesu. 18:14 Yohana.
18 18 14 Yohana 18 14 Yohana, kwa wale wenye kuandika.
Naam.
Inasema hivi 18:14 Yohana inasema, naye Kayafa
Kayafa, naye Kayafa,
ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Kumbe ni Kayafa, sio mpango wa Mungu. Otherwise, kama Kayafa ndiye Mungu wa Kristo, leo Masasi tunataka mwinjilisti wa Kikristo atufahamishe Bwana Yohana Omari. Kumbe ni Kayafa. Ukimwona mchungaji anasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, mwambie mwongo, Kayafa huyo. Kayafa huyo. Ndugu zangu, tunaporejea kauli ya Bwana Yesu, ukisoma Mathayo 7:7, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila ombaye hupewa na kila tafutaye hupata. Kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanao akimwomba mkate atampa jiwe? Jibu hapana. Au akimwomba samaki atampa nyoka? Jibu hapana. Akiomba samaki atampa nini? Samaki. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Hii ni kauli ya Bwana Yesu, kauli tangulizi. Na ndio maana Bwana Yesu alipoona namna hii, mbinu namna hii, 26:39 Mathayo, naenda kwa haraka haraka. Bwana Yesu alienda katika 39
Somo
39 Mathayo.
26
Asante kabisa.
26:39 Mathayo inasema inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, Ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi.
Inasemaje? Naam. Tulia. Yesu anasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi. Yesu. Hii Yesu anaomba kikombe cha mauti kimwepuke, kimwepuke. Na Yesu alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama aliomba, na Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa. Kauli tangulizi, Biblia inasemaje? Waebrania 5:7.
Waebrania 5:7.
Naam.
Waebrania 5:7. 5:7 Waebrania inasema hivi: yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Naam.
Maombi
Maombi aliyoomba Bwana Yesu
na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
akafanyaje? Takbir. Hapa Yesu hakuuawa msalabani. Na msalaba, Biblia inasemaje? Tuangalie kwa wale wenye mapokeo ya msalaba, 21, 22 Kumbukumbu la Torati. Hii ni hatari. Hata wale wenye kuutegemea msalaba, hii ni hatari. Ukifa hali ya kwamba unategemea msalaba, wewe ni mtu wa motoni tu. 21, 22, Mungu ndiye anasema.
21, 22 Kumbukumbu la Torati ndani ya kitabu cha Musa inasema, akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Lazima, kwani amelaaniwa. Kwa kuwa Yesu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na ni kipenzi cha Waislamu, abadan hawezi akalaanika msalabani. Na msalaba ni laana. Kwa maana hiyo Yesu hakufa kwa ugonjwa wote na wala hakuangikwa wapi? Msalabani. Kwa kuwa msalaba ni laana, ni laana. Na wale wote wenye kutegemea msalaba, Biblia inasemaje? 17:5 Yeremia.
17:5 Yeremia.
17:5 Yeremia.
17:5 Yeremia. 17:5 Yeremia.
17:5 Yeremia.
Tunaomba utulivu, tunaomba utulivu upande wa Waislamu, hasa wanawake mliokaa kule juu.
Hebu acha tu.
17:5 Yeremia anasema hivi, Bwana asema hivi,
Yaani Mungu asema hivi, anawalaumu wale wenye kutegemea msalaba. Mungu asema hivi, anasema nini?
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Ukimwona mtu anamtegemea mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Yesu ni mwanadamu. Wao Wakristo wote anywe pombe, Yesu kafa kwa ajili ya pombe. Afanye mabalazini, Yesu kaniondolea pale msalabani. Mungu anasemaje?
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ina maana wenye kutegemea msalaba wakamwacha yeye, wakamwacha Mungu aliyemtuma Yesu, wakamwacha Mungu, wakamtegemea Yesu. Mungu anasema hawa wamefanya nini? Wamelaaniwa. Wamelaaniwa. Kwa maana hiyo sisi Waislamu tunatetea kwamba Yesu hakufanya nini? Hakulaaniwa. Yesu wetu tunakuuliza kauli yako nini? Kwa maana Yesu alikuwa hana wasiwasi mbele ya Mungu. 13:31 Luka. Angalia Yesu.
13:31 Luka.
31 kauli ya Yesu hiyo.
13:31 Luka. Inasema hivi, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea,
Wale vipenzi vya Yesu
wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine,
wakamwambia, toka hapa nenda mahali pengine wewe Yesu. Kwa sababu gani?
Herode anataka kukuua.
Herode anataka kukua. Angalia jeuri ya Yesu kutokana na maombi yale kimtegemea Mungu. Yesu alijibu nini?
Akawaambia,
Yesu akawaambia nini?
nendeni mkamwambia yule mbweha,
Kamwambia ni yule mbweha mwenye mpango wa kutaka kuniua mimi. Kamwambia ni yule mbweha.
tazama, leo na kesho natoa pepo
Tazama, leo na kesho natoa pepo
na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika.
na kuponya wagonjwa. Siku ya tatu nakamilika. Leo utamkuta mchungaji, Yesu kafa saa 9, kashinda kaburini Jumamosi, Jumapili kafufuka. Kwa hiyo leo kesho anafanya kazi ya uponyaji. Kwa hiyo hapana shaka Muislamu mwenzetu Yesu, mganga huyo Yesu, hiyo haina shaka. Ama ndugu zanguni Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, Waislamu katika swali ni moja tu, swali moja tu tunauliza hapa.
Ni Yesu gani aliyekufa msalabani? 27:27 Mathayo. Nenda haraka, nenda haraka.
27:27 Mathayo.
Aje tufahamishe Omari.
Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Vazi jekundu, hii ni Mathayo 15:16 Marko.
15:16 Marko.
Marko, mtufahamishe Wakristo ni Yesu gani mnayemtegemea nyinyi?
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praetorio, yani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Naam. Zambarau na nyekundu ni sawa? Sio sawa. Sasa ni Yesu gani aliyekufa msalabani? Ni yule nyekundu anayemwelezea Mathayo au wa zambarau anayemwelezea Marko? Hapa Qur'an inasema mpaka sasa wanafuata bana waongo wakubwa hao. Yesu yuko mbinguni. 1:8 Matendo. 1:8 Matendo.
1:8 Matendo ya Mitume.
Na takbir. Ni wazi kwamba wale Wakristo wananielewa. Wananielewa.
1:8 Matendo ya Mitume inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Naam. Naam. Naam.
Akisha kusema hayo,
Bwana Yesu alipokwisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, naam, naam, aliinuliwa, aliinuliwa.
walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Naam.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
Tazama. Naam. Enyi watu wa Galilaya,
mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Mbona mnatazama mbinguni? Yaani wamekaa uwanjani kama hapa.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
Yesu kachukuliwa mbele ya watu hapo hapo. Hapo hapo.
atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Takbir.
Basi andiko hili ni wazi kwamba Bwana Yesu.
Muda umeisha.
Mwenyekiti ananikabidhi mimi nakupa, tafadhali mwenyekiti. Ile ni aya, wacha amalizie aya.
Tumeongeza dakika 2.
Ndio najua, mwacha amalizie aya, teremka ya aya.
Muda umeisha.
Asante. Kwa hiyo Yesu hakufa.
Tumeongeza dakika 1.
Salamu alaykum.
Wa salam, subiri nikupe. Unajua leo lazima tuendeshe kistaarabu. Aya inapotolewa kwa upande wa Kristo isomwe. Tunashangilia, tunaambiwa Yesu alikwenda kuzikwa, kumbe Yesu anaenda mbinguni. Watu wanashangilia. Mwenyekiti, napo kwako. Nyie mnaambiwa Yesu aenda kuzikwa, kumbe Yesu mbinguni.
Bwana Yesu
Haya.